Wanasemaje Kizinga? Nyie mnacheza muungano, wenyewe wapo shirikisho. Bendera iko juu ya taifa wakiwakilisha nchi, lakini nyie mnawakilisha nini katika michuano midogo kama hiyo?
Na ndio maana kila kitu kina utaratibu wake. Nilipofika mimi yeye hayupo. Na labda nikuulize wewe, nilipofika mimi yeye yupo?
Finali
Sijasema fainali. Huu msimu nilikofika mimi yeye amefika? Yaani level niliyofika mimi kwenye msimu huu yeye amefika?
bado hajafika, maana wewe ndo kinara.
Hajafika. Na maanisha kwamba mimi nimecheza klabu bingwa, si ndio? Nimecheza nikiwa kama bingwa nyumbani, nimecheza klabu bingwa. Michuano ya kafu klabu bingwa ni vilabu bingwa barani Afrika, si umenielewa? Vilabu, yeye anacheza wapi?
Yeye anacheza shirikisho.
Shirikisho ni vilabu gani? Waambie tu, usiwadanganye kwamba ni timu zilizofeli. Kaka, waambie wanacheza timu huku kwa michuano ya watu waliofeli.
Kizinga
Labda nikuulize wewe swali dogo sana. Simba anacheza shirikisho, si ndio? Amekwenda huko akiwa nafasi ya ngapi kwenye ligi?
nafasi ya tatu.
Nafasi ya tatu. Simba unavyomfahamu wewe, nafasi ya tatu amefaulu?
Amefeli.
Amefeli. Kwa hiyo tunakubaliana amekwenda huku kwenye michuano ya waliofeli, ambako mimi sijaenda huko, sipo. Yaani kama mimi ningekuwa huku kwa waliofeli, kombe langu hilo. Huyu ni shamnyuka nyingi kwao, kule mimi nachukua kombe. Yaani safari hii ilikuwa nalichukua, sio tena kumpelekea mama medali.
Kizinga ulikuwa unajivunia, lakini fainali unatumia kuwabeza wenzio kwamba mimi nimefika fainali kwenye michuano hiyo. Sasa hivi unataka kusema michuano hiyo ni ya waliofeli.
Ndio maana nasema kwamba mimi ni baba, mimi ni mfano wa kuigwa, mimi ni kaka yao. Wanatakiwa wajifunze kutoka kwangu. Na maanisha mimi nimecheza michuano ya shirikisho, si ndio? Huku huku. Lakini sikwenda kama walivyokwenda wao. Kumbuka kulikuwa kuna utaratibu wa vilabu bingwa. Kwenye michuano ya vilabu bingwa mnapocheza, pale ambapo wewe umetolewa, kafu walikuwa hawakuachi hivi hivi. Wanakushusha huku kakutana na hawa wa shirikisho, si ndio? Mimi ninatolewa na timu ya Sudani, Al Hilal ya Sudani, nashushwa huku chini kuungana na timu ambazo ziko shirikisho kwenda makundi, mechi moja kwenda makundi. Napangwa na timu gani? Napangwa na timu ya kutoka Tunisia pale. Umeelewa bana? Ndio napangwa nayo. Alafu nakuja kuiondoa kwa goli alilofunga Kiazizi Stefano baada ya kutoa sare hapa. Umeelewa? Na waondosha klabu Afrikeni moja kwa moja. Na kwenda kwenye hatua hiyo. Huku mimi nafanya vizuri, nafika mpaka fainali. Umeelewa? Hasa kama nimefanya vizuri huku, mimi sikwenda kwa mlango wa waliofeli. Nimekwenda huku kutoka kwenye vilabu bingwa kwa watu bingwa. Nyinyi ya bingwa ambao mmeshindwa kupata nafasi, nendeni huku kwa utaratibu wa kafu. Hasa wametoka huku moja kwa moja wamefeli. Simba tangu umeanza kuzaliwa wewe, mwaka gani umemuona Simba yuko nafasi ya tatu kwenye ligi? Unakumbuka? Simba lazima wakubali, atakayebisha akili zake sio nzuri kama za Dosa M23, huyu mwasi mkubwa. Na taarifa zake ninazo. Watu wa Mbagala taarifa wanazo, wamezipata. Faili lake liko mahakamani huyu. Na tayari wanasheria 10 wameshafika. Na mburuza mahakamani huyu. Kwa hiyo tayari lazima tukubaliane, Simba amekwenda huku kwa sababu amefeli. Kwa hiyo yeye acha akapambane afike nilikofika mimi. Niliwashauri kitu kidogo sana. Nendeni mkakae na Engineer Hersi. Huyu ni rais wenu, ni mwenyekiti wenu Engineer Hersi. Mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika ni mwenyekiti wenu. Nendeni akakupeni ushauri. Alifikaje fainali? Nini walifanya? Akashinda nusu fainali ugenini, robo fainali ugenini, mpaka fainali akashinda ugenini. Nendeni, hana iana Engineer Hersi. Mtu wa watu, anazungumza na kila mtu, atakushaurini. Lakini kutokana na ujeuri waliokuwa nao, wamekwenda tu kwenye mchezo wa robo. Wakazungumza nao, akawashauri fanyeni hivi, fanyeni hivi, wakashinda mchezo wa robo fainali. Mchezo wa nusu fainali hawajakwenda kupata busara za mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Kama hawajakwenda kupata busara hizo, basi tunawaacha waende wakakione cha moto South Africa. Kaka, South Africa hawatoki.
Una imani nao?
Nakwambiaje, South Africa kwa mpira nao waona wanacheza wao, hawatakwenda kuchukua hata chochote.
Kizinga, si zile zile dua za Mwamposa.
Nakwambiaje, laana itakayokwenda kuwapata wao ni kubwa mno.
Napigiwa simu nyingi sana na mashabiki baadhi wa Simba wakinishukuru, wakiniagiza tufikie salamu zetu hizi kwa Godi Yanga, tufikishie salamu zetu kwa Mwalimu Yanga na wengine wote wakina Kevo, wakina Baraka Yanga, kwa kutupambania na kutupazia sauti. Wapo mashabiki kadhaa walichukuliwa kama watatu wanne hivi, Agi Simba, K Mziwanda, Kisugu Mikoi, wakasafirishwa kwenda South Africa. Hatukuishia hapo, tukaendelea kuwapazia sauti huku tukiwasema viongozi wao kwamba hawa mashabiki ni watu namba moja, ndo wale mnaoagiza kwenda Mbagala kukaa kwenye jua kali, ndo hawa mnaoagiza kwenda Zanzibar wamerundikana kwenye boti la mizigo, wanakubali kuacha familia zao, wanakwenda kujazana kwenye boti la mizigo, wanakwenda Zanzibar. Ndo hawa hawa mliokwenda kuwaanika kwenye jua kali pale Mwembe Yanga, hawa hawa mnatakiwa kuwasafirisha kwenda South Africa. Popote ilipo timu wapo. Mwige mfano kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans na vilabu vingine kutoka nje huko kwa Arabu. Mashabiki wakija wanakuja na timu, timu ikiondoka naenda na mashabiki. Nyi nani? Dege mama katoa, nyinyi mnabania nini hela zenu hizo? Wanawaacha wakina Malaika wako hapa, Malaika Simba anabaki hapa mjini. Analialia tu. Linatolewa basi la kusafiri kwenda South Africa baada ya sisi kuwapazia sauti. Lile basi nalo limejaa matapeli.
Basi nalo la matapeli.
Wamekwenda South Africa mashabiki, lakini ndani yao kuna matapeli wanawapigia simu watu. Mimi kaniambia Mandala, Kizinga, kuna basi limetolewa, asanteni kwa kutusaidia kutupazia sauti. Lakini kwenye hilo basi tumeombwa 120,000
Yaani 120,000 kama nauli ama?
kama nauli kwamba tuchangie, na kati gari imetolewa bure. Kwa hiyo humo humo kuna wezi wanataka kupiga. Ndio maana nakwambia ile timu imejaa wezi.
Kizinga, hizo taarifa umezitoa wapi?
Taarifa ninazo, niko tayari kukuonyesha hata kwenye simu message zao.
Shahidi nao pia unao.
Ushahidi upo, mimi niko tayari kukuonyesha message natumiwa. Mtu anamwambia bana, usafiri upo kuondoka kesho, lakini unatakiwa uwe na 120,000.
Labda zile huduma za maradhi, labda malazi,
Sio maradhi, sio huduma za maradhi. Yaani anakuambia hii pesa 120,000 utoe pesa nini ya usafiri.
au kufika kule hoteli nini inakuwaje? Labda hizo gharama ndo zitaenda kumudu gharama nyingine kama hizo.
Yaani unapotoka hapa wewe unasafirishwa kwenda huko, ina maana moja kwa moja kila kitu kinakuwa kiko sawa, kila kitu. Sasa hao wanawaambia watu wachangie 120,000 ili ukapande ile basi utoe 120,000. Hawa watu wataelimika lini hawa? Ndio maana namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunifanya kuwa hai mpaka sasa hivi na kunichagulia timu ya sahihi, timu ya ndoto ya maisha yangu mimi kuwa Dar es Salaam Young Africans. Ni fahari kubwa sana kwangu mimi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Naishabikia timu ambayo ina watu sahihi, viongozi ambao wamenyoka, viongozi ambao hawajapinda hata kidogo. Ndio maana unaona CAF wameona kuna haja ya kwenda pale Dar es Salaam Young Africans kuchukua yule mtu awasimamia hawa vilabu vyote, wakina Simba, wakina Azam, Singida, wakina nani, Gor Mahia, wa Kenya wote hao, simamia Engineer Hersi. Na kazi aliyoifanya kubwa, tuzo hii hapa. Hakika wewe ni mwamba miongoni mwa miamba. Hatukutegemea kama unaweza ukawaunganisha watu kiasi hichi. Kwa tuwaambie kitu kimoja, msafiri salama. Tumewapazia sauti, lakini pia mmetukwaza. Hatuwezi kutumia nguvu zetu kukupazieni sauti mpaka wadau wamekuoneni wa maana, wamekupeni gari afu mnafanya utapeli. Mnapigia simu wakina Mandala, wakina nani, wakina Malaika wote wanapigiwa simu, kuna usafiri, leta 120,000 ya nini? Humo humo mnataka mpige. Wezi.
Dalali kadalaliwa.
Dalala anataka kudalali. Yeah. Mimi bwana nampongeza sana Mwalimu Yanga. Mwalimu Yanga bwana, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu. Ni miongoni mwa vijana ambao kwanza hawana mambo mengi, alafu wapo katika imani, anamwamini Mungu, anamtegemea Mungu na amenyoka hivi. Mwalimu Yanga anapewa jukumu la kukusanya pesa za michango ambao tutakwenda kulipa deni. Sisi wana Yanga tumekubaliana tunalipa deni la faini ya msemaji wetu Ally Kamwe, mbunifu mkuu wa taifa. Tumekubaliana.
Mwalimu Yanga anakwenda kuchangisha, anapata kibali cha kuchangisha ule mchango, watu wanatoa. Mwalimu Yanga anakwenda kutoa chapisho kutoka kwenye mitandao yote, karatasi mzigo ambazo zinaonyesha miamala yote, umetuma saa kadhaa, wewe hata kama unayotuma 1000 inaandikwa mule. Ushahidi wote, pesa zote ziko salama, hata 100 hajachukua, kakabidhi pale. Angalia matapeli ya gari limetoka, wanaanza kuwaomba watu hela. Lini mtakuwa mmefanikiwa nyinyi? Kazi kutupigia simu, wewe kapteni, kaongea hivi na hivi na hivi, sisi huku bwana tumenyimwa usafiri, au usafiri huo hapo. Makamanda wa ardhini tembeeni, mnaanza kuwapigia watu mnaotaka kuwatapeli. Kweli? Wamenikwaza sana hawa. Siku nyingine msituambie tuwasaidie kuwaombea usafiri. Tutawaacha viongozi wenu watelekeze kama yatima tu.
Kizinga, shukrani sana.
Asante sana.